Naam, kwa kile ambacho uko unatizama sasa hivi ni kwamba mwili ndo uwapo unawasili. Unataka kuingizwa kwenye boti kwa kusafirishwa kwenda mpaka kijiji cha Makobola ambako atakwenda kuhifadhi mwili wake kwa maisha yake yote. Yaani ndio hivyo, endelea kuangalia Tanganyika TV, waumini wako ni wengi, ndugu jamaa na marafiki wamekuja kumsindikiza. Keep watching Tanganyika TV. Naam, katika zile purukushani za kutoa mwili kule mochwari kuleta hapa baharini kwa ajili ya kusafirisha, niko na mtu ambaye atajitambulisha kwa majina kwanza, alafu tutamjua yeye ni nani. Jambo ndugu.
Jambo sana bwana Mhariri.
Kwa majina unaweza kuitwa nani?
Ndiyo kabisa, mimi ninaitwa Mtume Claude Biamungu, niko kiongozi wa kanisa linaloitwa Bonde la Utukufu nchini Kongo na Afrika pote, lakini pia miongoni mwa watoto wa Mzee Petro Sangya.
Unaweza kutuambia Mzee Petro umemjuaje? Ni mtu wa aina gani?
Asante sana. Mzee Petro Sangya nimemjua wakati alikuja Bukavu kutoka Tanzania, akaja na alinipokea. Aliponipokea akaniombea mimi, na aliponiombea akaniambia maisha yangu yote, na aliponiambia maisha yangu yote nikaelewa ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu kabisa, na kwa njia hiyo nikaamua na mimi kumfuata kama miongoni mwa wafuasi wake. Mpaka sasa leo tumeusindikiza mwili wake kwa kwenda kupumzika.
Je, unadhani kwamba jinsi ameondoka pengo lake linaweza ikapata mtu akuliziba ama kanisa litapungua, litakosa mihimili mikubwa kama jinsi alivyokuwa mwanzo?
Iliyo kweli bwana Mhariri, si vyepesi mtu kubadilishwa, kwa sababu kama unasoma Biblia hata Mungu kuna nafasi ambapo anasema anakosa mtu ambaye anaweza kumtuma. Lakini ana watoto wengi Kenya, Tanzania, Kongo, Afrika yote na ulimwengu mzima. Kwa njia hiyo Mungu katika uungu wake najua anaweza kuchukua miongoni mwa wale watoto wake, na tunaweza kupata yule ambaye anaweza kuonekana kuziba hiyo pengo kama unavyomaliza kuisema.
Asante, nakushukuru sana.
Asante sana bwana Mhariri.
Naam, ndio hivyo, niko na mama. Mama, jambo. Kwa majina unaitwa nani?
Jambo sana baba, naitwa Matumaini Maombi.
Umepokeaje kifo cha Mzee Petro Sangya Abwe?
Basi tunasikia tunahuzunika, tumepoteza baba.
Asante sana.
Nashukuru.
Ni mahuzuni, masikitiko, lakini twende kwenye boti. Naam, tukiwa tuko ndani ya boti kama jinsi unavyoona watu wako wengi wamejaa kwenye boti na mwili wa mzee ndo ule uko pale, tunaupeleka sasa nyumbani kwake Makobola kwa ajili ya kwenda kuhifadhi. Nafikiri safari ya kutoka Uvira mpaka Makobola inachukua takriban masaa kama 4 hivi kama sikosei, sababu tupo kwenye maji na unavyoelewa miundombinu ya huku inakuwa iko ni hatarishi, lakini haina budi, lazima kazi zifanyike. Ndio hivi tupo na waumini, nyimbo za Injili zinaendelea kupigwa, watu wanaendelea kuserebuka, niseme kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa shakuwa mtu makamu sana, miaka 155 hivi, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Keep watching Tanganyika TV, nafikiri kwa mengi na zaidi tutayapata tukifika Makobola. Asante sana. Sawa sawa. Kwenye baada ya kutoa mwili Uvira, sasa hivi tuko maeneo ya Makobola ambako tumekuja na mzee, na mbele yangu niko na mtu muhimu kwenye hii ceremony yote. Ndugu, kwa mara nyingine tena tumeongea kule na hapa tumepatikana. Tuambie wewe kama wewe ni nani haswa?
Asante sana. Nimekwisha kuisema mara tena, mimi ni Pastor Claude kutoka Bukavu, lakini nawakilisha kikundi kikubwa kinachoitwa Fondapro yenye imeundwa pale Kinshasa, na pia ilikuwa inahusika na miongoni mwa wale ambao watu walimsindikiza mzee na kumsaidia, na sasa tuliona vema mpaka kwa mwisho wake tumsindikize hapa Makobola, kikundi chetu kia Fondapro.
Fondapro ni kikundi cha aina gani?
Asante. Fondapro maana yake ni Fondation pour l'amour du pays et le prochain. Ni kusema upendo kwa ajili ya nchi na ndugu pia. Na ndio kwa maana kwa sababu ya kupenda nchi yetu na kupenda pia ndugu, hiyo imetutuma tuje tuonekane kumsindikiza mzee mpaka mahali pake pa mwisho.
Lengo la kuja Makobola baada ya kumleta mzee, kuna kingine ambacho mnaweza kufanya tofauti na naona t-shirt nyingi za Fondapro ndo zinajaa hapa. Kuna kingine zaidi ya hicho?
Ndio, asante sana. Ndio, kuna kitu kingine ambacho tutafanya ni kuomboleza pamoja na familia, kuachia kama ng'ombe na pia Washiriki kwa kuacha hata Fanta, kwa sababu hiyo tumeipewa na kiongozi wa Fonda Pro kuja kuiacha hapa, ambaye anaitwa Mama Chantal Ndianabo, anapatikana pale Kinshasa Kitambo Magazine.
Una neno lolote la kuambia familia na pia waumini wa?
Asante sana. Jambo la kwanza ni kusema kwamba tushukuru kwanza watu wa Fonda Pro, kiongozi Mama Chantal Ndianabo ambaye ameona vema kuwasukuma watu hapa kusudi waje kuomboleza. Jambo la pili ni kuwatia moyo jamaa, ni kusema ya kwamba mzee hajafa kwa sababu amewaacha watumishi wengi wa Mungu, lakini pia familia tunaamini ya kwamba Mungu atakuwa akiwatia nguvu, kwa sababu Biblia inasema kwamba ni heri kuendea nyumba ya msiba kuliko kuendea karamu. Na hiyo imetufanya wamoja watoke Kinshasa, wengine Goma, wengine Bukavu na kukua hapa sasa kwa kuja kusindikiza mwili wa mzee. Hiyo ndio tunaweza kusema kwa sasa, lakini tungali na mengi ya kusema kwa sababu tungali pamoja na nyinyi.
Nakushukuru sana.
Asante.
Ukiangalia t-shirt nyingi ambazo ziko hapa ni za Fonda Pro Icebell, ndo watu ambao wamefanya hizi t-shirt, na wanavyosikia wako Kinshasa wamekuja kusindikiza mzee. Mzee ni mtu mmoja mkubwa seme. Imagine mtu ambaye amezaliwa mwaka wa 1866 mpaka leo ana miaka zaidi ya 150, miaka 155 ndo miaka yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkubwa, amefanya kazi nyingi za injili, anajulikana sehemu mbalimbali, na nafikiri mwili ndo unataka kutoka kwenye boti sasa ili uletwe na upelekwe sehemu yake ya kwenda kuhifadhiwa milele. Ndugu, tutaonana baadaye, tuongee baadaye. Keep watching Tanganyika TV.
Malaika wanaimba, nyota zazunguka. Malaika wanaimba, nyota zazunguka.
Ono achona ile ole.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe.
Niko na chef de secteur wa Tanganyika, nafikiri sio mgeni kwenye Tanganyika TV. Chef, jambo.
Jambo bwana mtangazaji.
Leo tupo kwenye msiba wa mzee wetu ametutoka, na ni mtu ambaye ameishi miaka mingi hapa Fizi na duniani kote. Unazungumziaje kwanza uwepo wake yeye katika tarafa la Fizi?
Kama vile mwanadamu ni kusikitika kwa sababu ni kiumbe ndo kimetoweka, lakini kama vile kiumbe cha Mungu na ambaye ninajua Mungu ni nani, tuna furaha kubwa kuona mtu amefikisha miaka 150 na zaidi akiwa katika huduma za Mungu na akiwa na kipaji kile kile cha ufunuzi. Nawaza ni jambo la kufurahia sana. Pamoja na kwamba tumenufaika sisi wenyewe na mashauri makubwa ambayo inakwenda kuweka amani na usalama katika mioyo ya watu, na mioyo inapojengwa pia miili yetu inajengwa pamoja. Hiyo ndo furaha yetu. Kwa hiyo tunaweza kufurahi kuona kwamba tumebaki na ile tabia aliyokuwa nayo, tumeiga mfano wake. Ni kama vile Yesu alipokufa ameacha wanafunzi, na wale wanafunzi ndo wamesababisha injili likaendelea duniani mzima. Na kwa hiyo tutahitaji waliosalia na waliokuwa karibu yake wapanue zaidi kazi alizozifanya katika ulimwengu wa kikanisa wa kiroho.
Ndio, katika wazee ambao walikuwa wamebaki Fizi wenye miaka mingi, kuna mzee Aloel ambaye yuko Baraka miaka 161 na huyu ambaye ametoka sasa hivi. Kama wazee wale wote wa zamani wanaisha mmoja baada ya mwingine, kizazi kinachokuja kitapata ile tamaduni kuendeleza wakati wazee ambao walikuwa wanatoka.
Wao wenyewe wamezaliwa wao wenyewe wamezaliwa kwa kufikisha miaka hiyo, wamezaliwa na wamekuta tamaduni zenyewe zipo, na pia wao wameziacha, wengine watazikuta zipo na wataziendeleza.
Asante sana chef.
Nashukuru pia.
Naam, nashukuru. Ni chef wa sektari ya Tanganyika Fizi. Keep watching TTV.
Kumwogopa Bwana, lakini hawatii sheria ya Bwana. Mnanifuata vema? Ogopeni Bwana wa majeshi kwa sababu hana rafiki. Kitu kimoja mtajua ni hivi. Huyu mpanda wake kama kwa leo amemaliza kazi, alitii sheria za Bwana na kumwogopa nani? Bwana wa majeshi. Haleluya. Lakini ndani ya wana wa watu nimekuta tabia, amependa furahisha watu kuliko kufurahisha nani? Bwana wa majeshi. Ogopeni Bwana wa majeshi kwa sababu hana rafiki. Haleluya. Ogopeni Bwana wa majeshi kwa sababu hana rafiki. Kama ya neema itatulia katika huyu mji na kutembea ni kwa sababu ya rehema na huruma, lakini mji ni kwa sababu hii neema itulie ndani ya nchi, lakini watu wengi hawako wanataka. Haleluya. Kwa nini nimekuta mainuko ndani ya watu? Katika siku ya leo watu wakiinuka nitawaangamiza. Andiko lisomwe. Haleluya. Soma andiko la Ufunuo 10 mstari wa kwanza. Mtajua ni nani aliyekuja kwenu. Ogopeni Bwana wa majeshi. Wakati Bwana anakukabidhi kazi, jikaze zaidi umfurahishe Bwana, usimfurahishe mwanadamu. Mnanifuata vema? Watu wengi hapa mnajifanya kama vile waitwa, lakini ndani mwenu mna mashutumu mengi ya watu. Mnanifuata vema? Ogopeni Bwana wa majeshi. Ghadhabu ya Bwana inasimama. Nimekuja kwa ukali. Huyu mwaka kama mtulii, nitatumika na wana wachanga zaidi, kwa sababu waliotangulia mazoea imepita. Yeye tayari amemaliza kazi, imebaki kwenu. Na nifuata vema? Kwa hivi mbinguni kuna furaha kubwa. Na nifuata vema? Ingawaje masemi ya watu na Bwana anakuhesabia haki, hakuna mkuu. Ogopeni Bwana wa majeshi. Nimekuta ndani ya watu habari ya mazoea na kumzoea Bwana wa majeshi. Kitu kimoja mtajua, Bwana wa majeshi hana rafiki. Hakuna aliyependwa na Bwana kama vile Musa. Kwa dakika ya mwisho Bwana wa majeshi alimwangamiza. Alimwahidia nchi ya ahadi, lakini hakuingia ndani.
Mazoea watu ambao
Kidogo tuwaone watu kutoka Tanzania, watu kutoka Tanzania, Tanzania bara, visiwani tutoa wapo wote wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Bwana Yesu awabariki sana. Asante kutushiriki katika matanga. Tuone kundi kutoka Bukavu. Kundi kutoka Bukavu lisimame haraka. Mnafanya kijeshi jeshi. Alikuwa mwanajeshi, si mnaona bendera nyuma yetu. Bwana Yesu akubariki sana. Karibu sana ndugu, na Mungu apate kuwabariki. Amena. Asante, mnaketi. Niliona jana kijana mmoja kutoka Kinshasa. Papa Ozali. Sawa sawa sawa. Asante. Asante. Karibu sana, karibu. Karibu. Tuambie umpe na Yesu. Okay. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu kutoka tarafa jirani hapa Uvira wainuke. Watu kutoka Uvira, tarafa jirani Uvira ni wengi, wachache. Naona mnakuwa wachache, si mtu wenu. Aha, aha. Bwana Yesu awabariki sana. Asante sana. Mnaketi.
Karibishwa, ila sisi jamaa tutawakaribisha tena. Amen. Tuna furaha kubwa kuona huu mkutano wote ambao umetukaribia hapa kwa ajili ya kusindikiza huyu mzee wetu. Tunasema sikia habari kutoka mbali ambao sema kwa kitabu ya Zaburi 116 na mstari 15 ya kwamba kwa maiti ya wamchao Mungu. Amen. Kwa jambo hilo tunasema asante sana na Bwana awabariki nyote. Hivyo ninasoma hotuba ya mzee ambao ametuacha. Mzee ametuacha aliitwa kwa jina la Abe Shabani Sangya. Wetu ni wala Bashimwenda Bashi ene acha. Huyu mzee baba ya Ochi mlili wa Achoa wa jamaa hilo hilo la Bashimwenda Bashiangula. Mamaye aliitwa kwa jina la Etia Loi na Nsoaki na Abwe wa jamaa la Babongwe. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa pa Ngalula hapa hapa tariki 5 mwezi wa 4 mwaka wa 1416. Bwana asifiwe tena. Mzee amemaliza karni moja na nusu. Ni jambo la kushukuru Mungu sana, na kwa kazi kubwa alifanya tunasema Bwana asifiwe. Haleluya. Masomo. Amesoma masomo ya maternelle ase na akafanya la primary pale Nunu Ndo. Marehemu alioa wake kufuatana na miaka aliyofanya, ameoa watatu. Kusema alikuwa na wake watatu hapana. Alioa wake watatu, mmoja baada ya mwingine, pili, watatu kwa hiyo. Haleluya. Aliitwa Tabisa na Yenge wa jamaa enda Bashimba, akazaa naye watoto 7. Walio hai ni wavulana 3, wasichana 2 na waliofariki wa mke huyu akafa. Mke wa pili aliitwa Alphonsine Mawazo, akafariki muda wa mwaka mmoja tu na miezi 4. Huyo akubatika kuzaa naye. Baada ya hayo alibaki muda mrefu bila kuoa mke mwingine. Alipofika mjini Tanzania Kagunga, akaoa mke mwingine anayeitwa Butunga Christine wa jamaa la Bashim. Huyu mama yetu mpaka sasa. Kama wasichana wawili ni wa kazi. Mzee Petro Sanja alikuwa Mromani, akawa alikuwa misionari, alikuwa mtapata kupitia magonjwa. Mzee aliumwa pa Kigoma, Tanzania. Alipofika hapa Kongo, madhaifu yakaendelea sana. Pamoja na hayo, uzee ulikuwamo na akiendelea na huduma ya kiroho. Amen. Amen. Tuacha sasa kufariki. Alipofika siku ya kwanza kuamkia siku ya pili, mnamo saa 9 ya usiku, mzee Sanja Petro akakata roho. Amen. Uzao watoto 6, wavulana watatu na wasichana watatu, wajukuu na wajukuruza 42 na vitukuu 5. Marehemu ameacha jumla ya jamaa watu 78. Ameishi hapa chini ya jua miaka 155. Katika Kiswahili cha Tanzania 105 ndio miaka yenye mzee amefanya duniani. Jamaa la Bashia mwene pamoja na kanisa, marafiki, wa ndugu, serikali, sisi tunatakia mzee mapumziko mema na Bwana apokee kwa furaha. Amen. Na Bwana.
Maisha ya kuhani ya nabii Petro Sanja Abwe. Tarehe ya kuzaliwa ni tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1866. Jina la baba Aochi Sanja Mlele wa Achoa. Masomo. Mtumishi wa Mungu alisoma shule ya msingi pale Nundu, akaishia darasa la 4 Panundu. Kazi za kiroho. Mtumishi wa Mungu aliokoka walipoingia wamishonari wa IPMGBI, umoja wa kimishonari wa makanisa ya Kipentecost kutoka Uingereza na Ireland. Alikuwa mwalimu wa kanisa la kwanza hapo Kasekezi, mji ulio karibu na hapa. Akawa mwalimu wa kanisa pale. Alipokea uamsho kutoka kwa Mama Rebeka pale Mienge kupitia mji wa Elombe, akashuka huku akaanzisha mikutano tofauti ya kiroho na kufundisha neno la Mungu, neno la Mungu aliye hai, roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi hizo zikamwingiza kwenye huduma ya kimishonari. Akaingia katika mji tarafa la Uvira hadi akaenda Burundi, Wakiwa na mzee Gideoni Abwe Ebingila Asani. Alivuka Burundi kabla ya vita na kwenda Tanzania katika mkoa wa Kigoma. Asanteni sana.
Nasoma historia fupi ya kuhani na nabii Petro Sanja Abwe. Sehemu ya kwanza ni kuzaliwa. Nasoma kuzaliwa kwa sababu Petro Sanja amekaa nchi ya Tanzania miaka 43. Na kwa kukaa sana alituelezea mpaka alivyozaliwa na alivyopokea. Kwa hiyo nitasoma tu, mtu asifikiri umejuaje kuzaliwa na wewe ni Mtanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Alizaliwa Petro Sanja Abwe, alizaliwa kijiji cha Makobola katika kitongoji cha Ngalula nchini DRC Congo mwaka 1866 mwezi wa Aprili tarehe 5. Wito wa utumishi. Akiwa na umri wa miaka 7, Mungu alianza kumwonyesha maono ya kazi atakayoifanya mbele ya safari. Ulipofika mwaka 49, Mungu alimchagua kati ya kabila za Afrika kubariki makabila, akamkabidhi chupa la kubariki kabila za watu. Hii ilikuwa katika maono. Ulipofika mwaka 1961 mwezi wa 3 tarehe 19, akiwa na wenzie watano, aliondoka katika eneo la kwao kwa ajili ya kuhudhuria msiba kule katika kijiji cha Ilombe kule katika nchi ya Kongo hii, lakini Mungu alikuwa amekusudia apokee mzigo wa uamsho. Alifanya kazi kubwa ya uamsho katika zoni ya Fizi katika nchi ya Kongo, na baadaye ulipofika mwaka wa 66 mwezi wa 8, Mungu alimtuma aende katika nchi ya Tanzania pamoja na Kenya, kwa sababu Mungu tayari alikuwa amemwambia atafanya kazi katika nchi tatu, yaani Kongo, Tanzania pamoja na Kenya. Aliingia nchi ya Tanzania mwezi wa 8 sehemu ya Kagunga katika mkoa wa Kigoma. Alifanya kazi kubwa katika nchi ya Tanzania, na mwaka wa 75 alienda Kenya kufungua nadhiri. Alikuwa na nadhiri ya kupokea pesa, kwamba asipokee pesa kutoka kwa mzungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia ende Kenya afungue ile nadhiri ili kwamba anaweza sasa akapokea pesa kutoka kwa wazungu. Akiwa Tanzania alifungua watu wengi waliokuwa wameonewa na Ibilisi, yaani kwamba kazi kubwa alizozifanya Mungu alizokuwa anamtumia ni nyingi ambazo hawezi ukazielezea ukamaliza kwa masaa haya. Saidia hata upande wa serikali ya Tanzania. Mwaka wa 1978 kabla ya nchi ya Tanzania haijaingia katika vita na Uganda, Mungu alimuonyesha kwamba kutakuwa na vita, kwamba Uganda itaivamia Tanzania. Mungu alipomuonyesha akamtuma aende kwa Rais Nyerere na akamuelekeza vita vitakavyokuwa na Tanzania itashinda, na ikawa hivyo. Pia ulipofika mwaka wa 84 Rais Nyerere alitaka kupinduliwa, lakini Mungu akamuonyesha mpango uliokuwa umeandaliwa, na Mungu akamtuma aende kwa Nyerere na akamweleza kila kitu, na wakagundua mahali silaha zilikuwa zimeibiwa na mpango wa kupinduliwa ukawa umefeli. Ilipofika Disemba mwaka 2009, Mungu alimwambia arudi katika nchi ya kwao, katika nchi ya Kongo. Akarudi, akaja kukaa katika eneo la Ngalula katika nchi ya Kongo. Tangu amerudi nchini Kongo amekuwa akiendelea na kazi ya Mungu hadi umauti ulipomkuta usiku wa kuamkia tarehe 4 mwezi wa 5 2021. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake na libarikiwe.
Okoka, Yesu ni Bwana. Jinsi ambavyo umesikia mzee kuingia Kenya mwaka 75, alichelewa kuingia kwa sababu ya kutumwa na Mungu. Na hiyo ambayo mmesikia kwamba mzee alizika wake wawili ni kwa sababu ya kutoingia Kenya. Na alipokubali sauti ya Mungu, Basi ndio Mama Christina leo hii yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kenya alipoingia, aliingia kwa mkono wa watumishi wa Mungu ambaye mmoja anaitwa Elisha Vyuma na Kitulika kule Mwanza. Waliingilia kule ule mlango wa Mwanza. Na alipoingia Mungu alimuelekeza mji wa Kakamega, Kenya. Na alipofika, kulingana na ile direction ya Mungu, alifika pale kwa mama Maritha Osera ambaye leo hii tungekuwa naye hapa, lakini kwa sababu ya madhaifu hakujaliwa kufika. Na alipofika pale, mzee pamoja na kundi alilokuwa nalo la watu 21 walifanya kazi ya Mungu. Kisha baadaye mwenye mji ambaye ni mzee wa yule mama aliyewakaribisha akasema imetosha, sitaki wageni hapa. Basi mzee kwa sababu alikuwa hajaifungua ile nadhiri ambaye alikuwa ameweka, ilibidi atoke pale kwa yule mama akaenda chini ya mti. Hapo ndiye alitamka maneno chini ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Kisha baadaye tunashukuru Mungu maana ile nadhiri baadaye ilikuja ikafunguliwa, lakini imekuwa ni tatizo katika nchi ya Kenya. Kufikia mwaka 2017 tulikuwa na kilio sana, ili mzee aje atoe yale maneno aliyotamka chini ya mti, yale maneno yarudi kwetu sisi wanadamu, maana tuko tayari kulipokea sanduku la agano. Haleluya! Ilipofika mwaka wa 2013 mzee amerejea tena nchi ya Kenya. Amekuwa na huduma nyingi na mafundisho mengi kuhusu wanadhiri, kuhusu watawa na maombezi ya kila aina. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu mzee tumefanya naye kazi, amekuwa baba wa watu wote, amekuwa mzee ambaye asiyebagua, amekuwa baba mwenye huruma na ametuhurumia sana. Hata wakati fulani unapomkaribia anakuonea huruma, jamani, hivi umekuja kunitembelea, sasa hivi una nauli ya kurejea nyumbani.
Kwenye hali ya matanga, wamesema tuseme matanga sio msiba. Mbele yangu niko na Bibi Christine ambaye ni mke wa marehemu Sangya Abwe Petro ambaye leo ndo tunakuja kumsindikiza. Jambo bibi.
Jambo, mimi sina neno la kusema, haya yote mmesikia natosha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini wewe kama mke wa mtu ambaye amekufa, unajisikiaje kupoteza mume wako licha kwamba umeishi miaka mingi kwenye ndoa?
Karibu Pastor George Professor.
Sina neno lolote lile mnayosikia huko ndio inatosha, wala sina wengine naongeza.
Asante wa ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kwamba tuna shukrani kwa Mungu kwanza, pia kwa watumishi wa Mungu wanaozunguka hapa, tatu kwa serikali yetu
Unawaambia nini waumini ambao wanakuja kukuliwaza siku ya leo? Washiriki wa dini unawaambia nini? Kauli gani?
Lile linawafaa linayoambiliwa huko, sina neno.
kwa kutufanyizia ulinzi na kimya nzuri kama hii kusudi tupate kumsindikiza baba yetu.
Asante. Ana neno la kuongea ila tu ni kwamba yote ambayo tutayasikia hapa kwa siku ya leo inakuwa inatosha.
Binafsi nina furaha ya ajabu sana kuwa hapa, nilikosa kigonjwa.
Paswa kutoka Kinshasa kuja kumsalimu mzee hapa Makobola, na wakati ilipita kwa sababu ya makazi hakupata ile wakati. Sasa wakati nilimuelezea kama mzee amepumzika, akaniambia haiwezi kupita inapersi, mimi nitachapisha matriko waweke picha yake, wende kule Makobola waambia kwamba hakuzala tu watu Kenya, hakuzala tu watu Tanzania, hakuzala tu watu Bukavu, lakini na sisi Kinshasa ni watoto wake. Akasema kwamba tuendelee kupendana kama vile mzee alivyotufundisha upendo. Jambo la pili akasema hivi, mie sina bienye mimi naweza kufanya, lakini na mimi ninataka baraka kwa mzee. Na katuma kangombe kadogo ka dolari 300, akasema nikaache hapa ili kwamba na yeye Mungu wa mzee aendelee kumbariki. Kwa sababu ya hiyo, kama serikali ilivyoomba, kama Kenya ilivyoomba, kama Tanzania ilivyoomba, na mimi kama Mkongomani ninaomba. Mzee alikuwa mtu aliyepatanisha na upendo kwa watu. Ninawaomba watumishi wa Mungu, shirika liloongoza lilikuwa linaitwa Fellowship, ushirika. Ningiliwaomba badala ya hapa, vile vile Mungu aliweka neno ushirika ndani yake akaiambukiza kwetu, na sisi tusiangalie makanisa, tusiangalie jamaa tunazotoka ndani, tusiangalie watu fulani na fulani, lakini ule ushirika tuliofundishwa na kuhani wa Mungu, ile upendo, Tuendelee kushikana, hapo tutateka nchi Afrika na ulimwengu tukiwahubiri Injili. Upendo ni silaha kubwa ambayo mzee aliyotuachia. Na hivyo ndivyo alisema. Nakumbuka wakati kwa alisema Mungu uwabariki wakae katika ushirika. Asante kwa neno. Tunaendelea kusema Mungu amlaze kwa amani. Mzee, ulikuwa baba kwetu, upumzike kwa amani. Najua kwamba na sisi tutapata neema yako, tutalinda imani, na siku moja tutazeheka, tutapumzika tukisindikizwa na watu kama hivi unavyosindikizwa. Udongo wa mababu iwe teketeke kwako. Asante.
Bara la Afrika na ulimwengu mzima. Kwa machache tutaanzia wakati mzee wetu anatoka kwa nchi ya Tanzania na anarudi kwenye nchi yetu ya Congo DRC. Kwa mwaka wa 2009 ama 2009 ilikuwa mzee kurudi na kuja kukaa hapa nyumbani. Alifanya maombi kwa watu wengi, lakini kuna maombi ya kipekee ambao ilikuwa inahusu nchi yetu. Kwa eneo ya Fizi, mzee kwa mwaka wa 2015 ama 2015 alifanya mkutano pa Misisi. Huo mkutano ulikuwa mkutano wa maana na mpaka leo uliacha storia na uliacha nchi yetu. Hasa mkifika Bukavu ndio mtajua kama Fizi imejenga nchi ya Kongo. Kitu gani kililenga mzee aende kufanya mkutano Kongo? Mzee alikabidhiwa aende Misisi. Mzee alikabidhiwa na Mungu uwezo zidi ya nchi yetu ya Kongo. Na lengo yenye ilituma aende Misisi, alikuwa anaenda kuwakilisha Mungu kwenye ardhi ya Fizi. Akaomba Mungu, akamlilia kusudi tupewe mali ya kujenga nchi yetu. Alifanya maombi na oro yenye ilikuwa inakuwa muda ilipotea kwa mji wa Misisi ilitoka chini ikapanda juu na ikatuma Misisi ambayo ilikuwa ni kijiji hakijulikane, leo kinajulikana ulimwengu mzima. Kama watu hawakuwa na ile taarifa, inabidi waijue. Hakuchoka. Alipomaliza mkutano wa Misisi kwa 2015, mzee alijipanga kuja kwa mkutano wa Bukavu. Kufika kwake Bukavu, alisema alipokuwa kwenye ulimwengu wa roho, aliambiwa na roho ya kuwa kuna kazi ya roho ambayo itafanyika kwenye bara la Afrika, na ile kazi itawakilishwa na nchi tatu ndani ya bara la Afrika, tuseme Tanzania, Kenya na Kongo. Kwa nini? Akasema hizo nchi zilichaguliwa kama mafiga ya kuandaa uamsho wa roho. Sababu gani tutazungumzia Tanzania? Akasema kwenye ulimwengu wa roho Tanzania inaibeba roho ya walimu, na sidhani kama kuna mtu atatupinga kwa walimu wanaotufunza Injili kutoka Tanzania. Akazungumzia kuhusu nchi ya Kenya, akasema nchi ya Kenya itabeba roho ya maarifa. Akaiombea, na leo dunia mzima tunatumia M-Pesa. Sijue kama mnaelewa, ujuzi wa M-Pesa ulianzia Kenya na ni Muafrika ndiye aliyefanya hiyo ujuzi, na leo ni ulimwengu mzima inaitumia. Sababu gani? Kazi ambayo Roho alimwambia ikatoa ushuhuda, na mwanamke mdogo akafanya hiyo ujuzi, na leo sote tunaitumia. Akarudi kwenye nchi ya Kongo. Kwenye nchi ya Kongo alisema Kongo itakuwa ni kisima na chimbuko la uamsho, lakini itakuwa chimbuko la manabii. Na ndio maana leo unaona Hata kwa kanisa ndogo ndogo unasikia hata watoto wanarupuka wakisema kwa lugha na wanataka kupana ujumbe. Ni sababu Kongo inabeba kisima cha unabii na inabeba vile vile walimu na maarifa ambazo kazi za roho zitakuja kuhatimisha. Tunarudi vile vile kwa mji wa Bukavu. Alifika makusudi ya kuwabariki makabila yote ya Kongo, sababu hakuwa na uwezo wa kuendea kila jimbo. Akasema akifika Bukavu huenda atakutana makabila yote na atawapaka mafuta na kuandaa alama ya Roho Mtakatifu, sababu Bukavu ilikuwa ni karibu na hapa Makobola. Na njo siku tulikutana na mzee Bukavu. Alipofika Bukavu alipokelewa na AIC, ilikuwa kamati ya waombaji wa nchi ya Kongo. Hakuchoka, kisha kuwakusanya watu Bukavu na kuwaombea, akazianza kazi kuhusu nchi yetu ya Kongo. Kwa mwaka wa 2016 akaja kufanya mkutano wa kwanza kwa mji wa Bukavu. Hiyo mkutano ilikuwa na lengo gani? Hiyo mkutano tukikumbuka kwa 2016 kulikuwa vurugu kubwa kwenye nchi na ilikuwa changamoto, kila watu walikuwa wanasema leo njoo leo, kama hawatuachie madaraka afadhali watu wote wafariki. Alipokuwa pale nyumbani akiomba Mungu, Mungu akamwambia nenda ukaombe makusudi niziwie haya mambo yasifanyike. Kama tuna kumbukumbu, ilikuwa wakati ambapo rais wetu Kabila alikuwa watu walikuwa wanasema anakataa kuacha madaraka, na wengine wanasema kama anakataa hadi tumumalizie. Tukafika Bukavu, mkutano ulifanyika kwenye stadium ya Buholo 4 Kadutu, na ilikuwa njo ile siku watu walipashwa kuibuka na kuanza fujo. Mzee alimlilia Mungu na akamsi aturejeshe amani. Na kutoka hiyo siku kwanza, na nikikumbuka serikali ilikuwa ilikatalia watu kuandamana.
Okay.
Shirika la Fonda Pro ISBL ndo watu ambao kwa asilimia fulani useme kwamba wamesindikiza mwili wa marehemu Sanja Abwe Petro ambaye tumekuja kumstiri hapa leo. Na kwa nyuma yangu kama unaona kuna ng'ombe hivi. Tuambie, huu ng'ombe mmemleta kwa ajili ya sadaka ama kama rafiki au pasta mwenzia ama vitu gani?
Asante sana ndugu yangu Mwariri. Nataka kusema kwamba nafasi ambapo mtumishi wa Mungu anaposindikizwa lazima kuwe heshima, na sisi hatu kuleta tu ng'ombe kwa sababu ya sadaka, lakini tumeileta kama heshima kwa mzee, kwa sababu alifanya heshima ya Fizi, Sud Kivu, nchi ya Kongo, lakini pia Afrika yote. Kwa sababu ya hiyo, na sisi kikundi cha Fonda Pro kinachoongozwa na Chantal Ndianabo tuliona vema kwamba tunaweza kumleta huu ng'ombe ili kwamba walio nafasi hapa kwa kilio wapate kupata kitu kidogo kidogo kusudi mzee asindikizwe kwa amani. Hiyo ndiyo inakuwa shabaha.
Mama, unazungumziaje ng'ombe ambayo mmekuja nayo?
Kama vile vile pasta naeleza na njo vile vile tuliona mzee hatuwezi enda mikono mitupu, kwa kuwa tulimjogelea sana na ni baba alitupenda sana. Ndio maana Fondapro lisema hatutakuya mikono mitupu, na njo kwa hiyo ilikusudia kuleta hiyo ng'ombe tusherekee na wengine wote, kwa kuwa tunakuwa kuma sherehe ya mwisho ya mzee. Nakushukuru.
Kingine cha ziada?
Kingine cha ziada ni kusema tu kwamba kwa wandugu zetu ambao wanakuwa hapa kwa teritwari ya Fizi, Ngalula, tunawaomba kwamba ili shirika letu la Fondation ya Fonda Pro, Amour du Pays et le Prochain, tunaomba kwamba ni kikundi ambacho tungiungana mkono ili kwamba tutakapoungana mkono tupende nchi ya Kongo na tupendane sisi kwa sisi, ili kwamba amani ipate kuwa kwa nchi ya Kongo, kama vile kiongozi wa sektori ya hapa Ngalula Tanganyika alivyoongea.
Hiyo ndiyo tunaweza kuomba, kualika watu wote ili kwamba wajiunge kwa kikundi hiki ambako ni kikundi kikubwa kwa nchi ya Kongo.
Ng'ombe mnakabidhi kwa nani?
Tumekabidhi kwa familia ya mzee Petro Sanja.
Hakuna mwakilishi wa familia hapa?
Wapo
Wapo. Jambo ndugu, kwa majina nani?
Mimi naitwa Aloise Elkana Mlinda. Mimi ni mmoja kati ya familia, tena mimi ndo mwalimu wa kanisa la Mzee Sanja hapa Makobola Ngalula.
Tuzungumzie ng'ombe gisi mmekabidhiwa. Familia mna nini la kuongea?
Tumeshukuru sana kwa kupata ng'ombe kupitia kundi yetu ya Fondapro. Tunashukuru sana, tunasema Mungu azidi kuwabariki. Na sisi wakaaji wa hapa Makobola pamoja na kanisa na familia tunapenda Fondapro, shirika la Fondapro lifike hapa, liwe hapa kwetu, tuwe na tawi hapa Makobola. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana na Mungu awabariki. Shirika la Fonda Pro ambalo linaongozwa na mama Chantal Ndianabo ambaye yuko Kinshasa, umefanya kazi kubwa na unasikia Mungu akubariki kwa kazi ambayo uko unafanya.
Chantal ndiye anabo.
Kitu ambacho umefanya ni kitu kikubwa sana, na jamii zingine na watu wengine wakifanya hivi kumpa heshima mzee wetu ambaye ametutoka miaka 155, sio kitu cha mchezo. Ni kati ya watu wenye miaka mingi duniani, ameingia kwenye ile history ya Fizi na duniani kote. Keep watching Tanganyika TV, au kwamba tutaongea mambo mengine baadaye. Asante sana.
Piga moyo konde, piga moyo konde. Saidieni mama, anaweza karibia. Mama iko wapi?
Ça, c'est la famille.
Hii ndio ndugu wa jamaa wa karibu.
Vous êtes la sémence de Mzee Petro Sanja.
Ninyi ni mbegu ya mzee Petro Sanja.
En dehors des enfants spirituels,
Nje ya watoto wa kiroho,
mais les gens vont voir aussi la présence de Petro Sanja au travers de vous.
watu wataona uwepo wa mzee Sanja kupitia ninyi,
Par votre comportement,
kupitia mwenendo wenu,
par votre unité,
kupitia umoja wenu.
cela
Ni pale
fera en sorte que les gens voient
itafanya watu wapate kuona na washuhudie.
et témoignent réellement.
Hakika
Petro Sanja a laissé la paix d'abord dans sa propre famille.
Petro Sanja ameacha amani ndani ya nyumba yake.
Papa n'est plus là, mais son esprit est là.
Baba yupo, lakini roho yake ipo.
Papa vous a laissé maman.
Baba amewaachia mama,
C'est votre maman.
Ni mama yenu.
Elle aura besoin de votre soutien.
Atahitaji mkono wenu wa ushirika.
Votre soutien moral.
Atahitaji mkono wenu wa ushirika kwa kadri ya jinsi mtakavyomsaidia kihisia.
Ça, c'est le premier des soutiens
Ndiyo ya kwanza ya kumuunga nao mkono,
moral.
kumsaidia katika hisia.
Vous devez la soutenir.
Mnatakiwa kumshika,
Vous ne devez pas la laisser isolée.
msimwache akae ukiwa,
Parce que vous êtes tous les enfants de même père.
kwa sababu ninyi nyote ni watoto wa baba mmoja.
Vous devez montrer cette unité-là.
Mnatakiwa kuonyesha umoja huo.
Il faut éviter
Mnatakiwa kuepuka
que les gens viennent vous diviser.
watu wasije wakawagawanya.
Il faut éviter
Mnatakiwa kuepuka
que les gens viennent créer des camps chez vous.
watu wasije wakatengeneza kambi katikati yenu.
Votre papa était un papa de paix.
Baba yenu alikuwa ni baba wa amani.
Il aimait tout le monde.
Alipenda watu wote.
Il recevait tout le monde.
Alipokea watu wote,
Et les bons et les mauvais.
wabaya na wazuri,
Et les sorciers et tous ceux-là qui priaient bien.
na wachawi na wanaomba vizuri pia.
Il refusait personne.
Hakukataa mtu.
Alors faites attention les enfants.
Mtakuwa mnafanya tahadharisho,
Vous devez soutenir votre maman.
mnatakiwa kumshika mama.
Ne dites pas, ce n'est pas elle qui nous a mis au monde.
Msiseme ya kwamba si aliyetuzaa,
Parce que vous êtes tous les enfants de même père.
kwa sababu wote ni watoto wa baba mmoja.
Le dernier moment de la vie de votre papa.
Ndiye aliyeteseka dakika za mwisho ya maisha ya baba yenu.
La plupart de vous n'étiez pas là.
Miongoni mwenu hamkuwepo.
Elle vivait seule avec votre papa.
Aliishi peke yake na baba yenu,
Dans le bonheur, dans le manquement, elle était là.
katika mema, katika kupungukiwa, na alikuwa pale.
Nul n'est parfait.
Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu.
Personne d'entre nous ici,
Hakuna hata mmoja katikati yetu hapa, hata sisi ambaye tuko mbele yenu, hakuna mkamilifu.
même nous qui sommes devant vous, nul n'est parfait. Même celui qui vient de décéder,
Hata yeye aliyefariki
c'est un grand homme de Dieu, mais il n'était pas parfait.
ni mtumishi mkubwa wa Mungu, lakini bado hakuna ukamilifu ndani yake.
Seul est parfait, c'est le Seigneur Jésus-Christ.
Aliye mkamilifu ni Yesu Kristo Bwana.
Alors nous devons faire très attention.
Tunatakiwa tuwe makini sana.
Si vous allez regarder seulement les faiblesses de cette maman,
Ikiwa mtaangalia tu madhaifu ya mama huyu, mtamtesa zaidi
vous allez la faire souffrir et vous allez précipiter sa mort.
na mtaharakisha kifo chake.
Et si vous allez regarder vos faiblesses entre vous, les enfants aussi,
Na ikiwa mtaangalia madhaifu yaliyo katikati yenu,
vous n'allez pas vous soutenir.
hamtashikana mkono,
Vous allez vous rendre un mauvais service.
mtafanyana kazi ambayo si nzuri.
Votre papa était riche
Baba yenu alikuwa tajiri
spirituellement.
kiroho,
Même s'il ne vous a pas laissé de compte en banque,
hata kama mkoachiwa akiba benki, lakini amewachia Mungu wake,
mais il vous a laissé son Dieu. Elle vous a laissé Jésus.
amewachia Yesu,
Elle vous a laissé cette famille que vous voyez là.
ameacha jamaa yote mnayoiona hapa.
Alors comportez-vous d'une façon responsable.
Mtembee sawasawa na watu ambao wanajua hakika ya kile wanachokifanya.
Ne formez pas de camp.
Msitengeneze makambi, mumzunguke mama yenu.
Soyez autour de votre maman. Jusqu'à ce que vous allez rentrer. Ceux qui rentrent à Tanzanie, vous allez rentrer.
Hata wale watakaoondoka Tanzania wataondoka,
Mais prenez le temps de rester avec votre maman.
lakini chukueni muda wa kukaa naye,
Ayez le temps de parler en famille.
muda wa kukaa na kuzungumza kijamaa.
Il y a des choses que vous devez vous arranger seulement entre vous.
Kuna vitu mnatakiwa kumaliza katikati yenu.
Personne d'autre sera là.
Hakuna mtu mwingine anatakiwa kuwa pale, ninyi peke yenu.
Entre vous d'abord. Vous vous pardonnez
Mnasameheana
et vous allez continuer la vie.
na mtaendelea kuishi.
Le Dieu de votre Père ne vous abandonnerait jamais.
Mungu wa baba yenu hatawaacha.
Le Dieu de votre Père, il sera toujours avec vous.
Mungu wa baba yenu atakuwa pamoja nanyi.
Ceux-là qui viennent de loin
Hao wanaokuja mbali
sont présents ici.
wako hapa
C'est parce qu'ils ont cru, comme a prêché notre papa,
kwa sababu waliamini kama mahubiri yalivyokuja
au Dieu de votre Père.
wa Mungu wa baba yenu.
Alors vous les enfants, avec la maman, servez les dieux de votre Père.
Ninyi watoto na mama pamoja, mtumikieni Mungu wa baba yenu,
Parce que la plupart des enfants de serviteurs,
kwa sababu watoto wengi wa watumishi wa Mungu
des fois ne bénéficient pas de la grâce de leur Père.
mara nyingi hawafaidike na baraka za baba zao.
Mais vous ne soyez pas comme les enfants là.
Lakini ninyi msiwe kama wale watoto wengine aliyepigwa na Bwana kwa sababu alikuwa mbaya.
Ne soyez pas comme les enfants parce qu'ils se comportent mal. Ne soyez pas aussi comme les enfants de Samuel
Msiwe kama watoto wa Samuel
qui décevaient la population.
ambao waliangusha jamii ya watu.
Mais soyez justes.
Muwe wenye haki, ogopeni Mungu, ogopeni Mungu wa baba yenu, mtumikieni.
Craignez le Seigneur, craignez le Dieu de votre Père, servez-le. Si lui n'était pas millionnaire,
Kama hakuwa na pesa nyingi milionea, na ninyi hata watoto wenu, wajukuu wenu watafaidika.
même vous, même vos enfants ou vos petits-enfants bénéficieront. Dieu le bénira.
Mungu atawabariki.
Voilà les conseils que je peux vous prodiguer
Haya ndio faida ambayo ninawapa kama ushauri kabla ya kuomba kwa ajili yenu.
avant de prier pour vous. L'unité, l'amour, le pardon entre vous.
Umoja, upendo, msamaha katikati yenu,
Et ça fera la joie de votre Père là où il est.
na itafanya furaha ya baba yenu mahali alipo.
Si vous étiez divisés hier,
Mngekuwa mmegawanyika jana, kuanzia sasa kaeni mmoja,
à partir de maintenant, soyez unis. Et vous allez mettre en déroute tous ceux-là qui souhaitaient le malheur.
na mtasambaratisha watu wote waliowatakia mabaya kwa ajili yenu.
Pour vous, confondez les ennemis.
Muwachanganye maadui.
Ceux-là qui n'aimaient pas votre Père ne vous aimeront pas.
Yule ambaye hakupenda baba yenu hatawapenda pia, na yule aliyependa baba yenu ataendelea kuwapenda.
Mais ceux-là qui aimaient votre Père vont vous aimer aussi. Alors vous-même les enfants, attirez la gloire de Dieu par le pardon, par l'amour et par l'unité.
Ninyi watoto wenyewe mlete utukufu wa Mungu kwa msamaha, kwa upendo, kwa umoja, na Mungu atawabariki.
Et Dieu vous bénira. Amen.
Amen.
Maintenant, je vais prier pour vous.
Sasa nitaomba kwa ajili yenu.
Je vais demander à tous les hommes de Dieu qui sont là
Nitaomba kwa watumishi wa Mungu wote walioko hapo,
de tenir leurs mains devant les enfants, devant la maman,
kunyoosha mikono mbele yao na nyuma yao pia, na kutangaza neno la Mungu
prononcer la parole par rapport à ce que je vais donner comme exhortation.
kutokana na kile ambacho nilichotoa kama ushauri.
Mais j'aimerais que nous puissions.
Tuombe wote kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, ushauri huu unatokana na kile ambacho umesema, na tangu sasa majeshi yako yakisimama katika jambo hili yataendelea kutenda makuu na maajabu, miujiza na ishara, ili kuwaleta katika umoja, kutangaza kukubaliana kwa rehema zako ziweze kutenda makuu, upendo wako uweze kuwatamia. Shina lako ambalo limetajwa sasa litavunja kila neno la tofauti lililokuwa katikati yao, na ijulikane kwamba tunawabariki ili wamtumikie Mungu wa baba yao Petro Sanja. Asante kwa sababu kizazi kipya ambao unaenda kukiinua kitatangaza jinsi ulivyo mkuu na jinsi ulivyo mwema. Asante kwa sababu ushauri huu na saa hizi zitaendelea kutenda kazi ili baki kwamba alama ya umoja wetu ambao tunaamini. Amen.
Père éternel,
Wa uzima,
le Dieu qui est toujours présent,
Mungu ambaye niko,
le Dieu de sacrificateur,
Mungu wa makuhani,
le Dieu de prophète,
Mungu wa manabii.
merci parce qu'en ces jours,
Asante maana sasa
tu as décidé de rappeler auprès de toi ton serviteur.
leo umeamuru na kumwita mtumishi wako karibu nawe.
Il a laissé la femme, et il a laissé les enfants et le petit-enfant.
Ameacha mke, ameacha watoto na wajukuu.
Je prie pour sa femme qui est là,
Ninaomba kwa ajili ya mke wake ambaye yuko hapa, Mama Christine, na watoto wote walioko hapa,
Maman Christine, et tous les enfants qui sont là. Et ceux-là qui ne sont pas présents,
na hata wale ambao wako hapa
au travers leurs frères et sœurs,
kupitia ndugu wa kiume na wa kike,
que cette prière les atteigne.
maombi haya yawafikie.
Je prie, Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth,
Naomba Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
ton serviteur Petro Sanja
mtumishi wako Petro Sanja
t'a servi dans la loyauté,
amekutumikia kwa haki, kwa amani na kwa uaminifu
dans la paix, dans la sincérité et dans un cœur sincère.
na kwa moyo mkamilifu.
Maintenant qu'il a laissé la femme
Lakini sasa ameacha mke ambaye ni mjane, lakini umesema katika neno lako wewe ni mtetezi wa wajane.
veuve, mais toi tu dis dans ta parole, tu es le défenseur de veuve. Sois le défenseur de Maman Christine.
Uwe sasa mtetezi wa Mama Christine
Sois le défenseur la nuit et sois son défenseur le jour.
usiku, uwe mtetezi wake mchana pia.
Les enfants sont devenus des orphelins.
Watoto wamebaki yatima, lakini neno lako linasema wewe ni baba wa yatima na yatima wa kike.
Mais ta parole nous dit, tu es le père des orphelins et des orphelines. Sois le père de ces enfants, Seigneur.
Wewe uwe baba wa watoto hawa, uangalie sasa maisha yao.
Prends soin d'eux. À tout moment que ces enfants vont t'invoquer, le Dieu de leur père.
Wakati wote watoto hawa watakapokuita Mungu wa baba yao, Mungu jibu, Bwana jibu.
Seigneur, réponds. Réponds, Seigneur.
Tu connais les besoins de tout un chacun de ces enfants.
Unajua hitaji ya kila mtoto hapa.
Ils n'ont plus un autre père.
Hawana baba mwingine.
Tu es le leur.
Wewe ni baba yao.
Prends soin de ces enfants.
Wahudumie.
Tu connais, Seigneur, ceux qui sont en train de traverser.
Unajua yale ambayo wanayoyapitia sasa.
Tu connais leurs difficultés.
Unajua magumu walionayo.
Père, il n'y a que toi seul, le pourvoyeur, qui peut pourvoir à leurs besoins.
Baba, wewe ni peke yako ambaye unajibu. Utakutana na mahitaji yao.
Je prie pour l'unité.
Ninaomba kwa ajili ya umoja.
Je prie pour l'amour entre la maman et les enfants.
Naomba kwa ajili ya upendo kati ya mama na watoto
Et ceux-là qui sont absents, ceux qui sont à l'étranger.
na wale ambao wako hapa, wako ambao wako nje ya nchi.
Je prie, Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, que ta paix demeure dans leur vie.
Ninaomba Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amani yako ikae ndani ya maisha yao.
Que l'unité soit leur force.
Umoja iwe nguvu yao.
Que le pardon soit entre eux.
Msamaha iwe katikati yao.
Que le pardon soit leur partage.
Ijulikane kwamba msamaha itakuwa mgao kwao.
Je prie, Seigneur, que ces enfants et leur maman
Naomba Baba, watoto wao na mama yao wasigawanyike, wasiweke matatizo katikati yao, wachanganye maadui wao,
ne se séparent pas, ne se créent pas de problèmes. Confond les ennemis, confond tous ceux-là qui veulent créer des problèmes entre la maman et les enfants.
wachanganye wale ambao wanataka kuwatofautisha mama na watoto,
Confond les prophètes de malheur
achanganya wale ambao wanatabiri mabaya.
et laisse que cette famille
Acha familia hii
puisse être les exemplaires,
ibaki kuwa mfano,
qu'ils soient exemplaires devant tout le monde, dans ces villages, que les gens disent, ces enfants appartenaient à un homme de Dieu.
wawe mfano mbele ya watu wote katika mji huu. Watu waseme watoto wao ni watoto wa mtumishi wa Mungu.
Assiste la maman,
Muhudumie mama
afin que l'unité et l'amour puissent régner.
ili umoja na upendo uweze kudumu.
Toute personne, quel que soit son rang social, qui viendra pour créer des problèmes,
Mtu awaye yeyote, vyovyote vile alivyo katika ngazi ya jamii, atakaye kuja kwa ajili ya tatizo kwao, kwa
par jalousie,
Naam, hapa ndo mahala ambako mwili wa mzee Petro Sangya Abwe utakuja kuhifadhiwa kwa jinsi unavyoona, na mwili wake ndo tayari unaletwa ili kuja kuhifadhi. Nikikurushia matangazo kutoka hapa Makobola, na ndo tutakuwa tunafunga kila kitu hapa hapa. Nafikiri umeona vitu vingi sana, hotuba mbalimbali, watu kutoka Tanzania, Kenya, hapa Kongo na wengine kutoka Burundi pia wamekuja. Ufupi ni kwamba mzee alizaliwa mwaka wa 1866 na akakufa mwaka wa 2021, jumla na miaka 155. Saa senka, yani ni moja kati ya watu wenye miaka mingi ndani ya Fizi territory, pia nchi ya Kongo na Afrika kiujumla na duniani kote. Fizi tulikuwa tumebaki na wazee warefu wa miaka mingi kama huyu ambaye ametoka sasa hivi na mzee Alo Elo ambaye yuko Baraka, ndio wazee walikuwa wanabakia na miaka mingi. Tufanye hivi, tumhifadhi mzee hapa kwa siku ya leo, na mwili wake ndio hapa unakuja. Endelea kuangalia Tanganyika TV nikiwa niko Makobola, ni vizuri zaidi.
Kwenye nyumba yake hii, unaona hapa, najua ni mbegu inakwenda kupandwa ambayo itaota kwa ajili ya utukufu wa Baba. Unapokwenda kutia mafuta haya, iwe ni ulinzi, iwe ni baraka, iwe ni taa isiyozimika mahali hapa, na utukufu wako utaonekana. Malaika mkuu asimame mahali hapa kwa ajili ya mafuta haya kulitakasa kaburi hili lifanyike kuwa ishara na baraka, na chochote kitakachokuwa kinyume na mpango wa Mungu, Bwana kikutane na wewe Mungu. Kwa maombi haya tunayoomba, mwili wako utakapoingizwa mahali hapa, hatuhitaji kuona chochote kibaya cha giza kitakachomiliki mahali hapa wala kutawala. Mfalme Yesu Kristo utatawala kama ulivyomfanya kuwa mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Nikisha kusoma maandiko haya, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu,
Kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Amen.
Amtoshi muungano na
Hakuna kuweka kwanza, tunafuata utaratibu uliopo. Pembe moja asimama mtumishi Grace, pembe nyingine asimama Bosco, pembe nyingine Majunga.
Pembe nyingine anasimama mtumishi Jose. Msimame pembe kama zilivyosema. Mtumishi Bosco, mtumishi Jose.
Sogea mama iko.
Naomba kwa ajili ya mwili huu. Karibu kwa maombi.
Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba
Sawa.
Mungu mtakatifu,
mwenye neema,
uwezo una wewe, mamlaka una wewe, nguvu zina wewe.
mamlaka na utukufu una wewe. Wacha Mungu ujitwalie
Nyumba hii
Uliweka uungu
utukufu
ya
ndani yake,
wa milele mbele zako.
mtumishi wako na mwili wake uko mahali hapa Bwana,
kuhani wako ambaye
Mwili huu mbele yako,
pala itakapopigwa parapanda
kufundisha torati kwa ajili ya Waafrika.
tunaomba uwe katika enzi ya
Bwana wa
Leo hii,
utukufu kwa
utukufu,
jioni ya leo, mwili
jina lako,
Mungu
wake
kama vile ulivyouthamanisha kwa utumishi hapa duniani,
kama ulivyotangulia hakuna iliyokufikia mahali hapa
mtakatifu,
katika enzi utukuzwe zaidi.
pawe ni mahali patakatifu kuangalia uweza wako Bwana,
leo ni sanduku la agano,
E Mungu, kazi yako
maana neno lako la uamsho lilikuwa ndani mwako, na hivyo
sanduku la agano lina baraka,
iwe na neema kubwa duniani.
ninaamini kabisa kutoka Ubembe, Makobora na sehemu hizi
sanduku la agano linafungua watu. Kila kana
Naomba Mungu
zote tunategemea kupata kitu cha tofauti ambacho dunia
kuona anayetazama
kwanza leo
itakuja
kazi za ajabu kwa
mpaka siku ya
kuangalia mahali hapa.
Waafrika,
ufufuo,
Dunia itakwenda kuliangalia
ahadi zako ukazitimiliza
mamlaka ya
kwa ahadi ulizozimka ndani ya
ulivyosema katika Isaya 19
uweza wako Mungu ionekane usiku,
yeye. Amemaliza huduma
kwamba wabariki.
ionekane mchana.
kwa ajili ya
Wacha
Na kuhani
watu wako,
itimizwe
uliyemtoa kwetu wa
hata moja
kama
kuandaa
isipungue.
ulivyokusudia.
madhabahu ndio huyu tumeweka mwili wake
Yote aliyotamka, yote aliyoyasema,
E Mungu,
katika kaburi hili.
Bwana uyatimize,
Baba,
umeyafanya haya
na unabii kwa
tunaomba
katika jina lako
ajili yetu wa Afrika uweze kutimia Bwana.
Waafrika ndio hawa wako mbele zako, macho yao yamefumbuka
Baba,
Asante
kuangalia,
Mwana
kwa sababu wewe ndiye
macho yao
na Roho
muweza wa yote.
yanaangalia,
Mtakatifu.
Ndiyo Bwana majeshi.
Enyi watatu watakatifu, mwili huu mbele yenu na kazi hii aliyoiacha mbele yenu.
macho yao yanaona. Mungu sasa ufanye jambo la tofauti kwa ajili ya maisha yao, uwe ni mwanga.
Baba, tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa sababu ya kila neno kama lilipitika baya na namna iwayo yote kwa mtumishi wako. Rehema zako zisimame kwa ajili ya watoto wako wa aina zote. Rehema zako zisimame juu ya ardhi hii. Rehema zako zisimame kwa ajili ya Wabembe. Rehema zako zisimame kwa watu wote wa Kenya na wa Tanzania. Kusiwepo na neno lolote litakalosimama kama shtaka, bali tunachotazamia soon as possible kuona baraka za ajabu zikichipuka kutoka chini na kuinuka juu na kuifanya Afrika kuwa sababu ya wokovu juu ya kontinenti zote katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Naweka nafasi ya watawa kwa sababu alikuwa mtawa. Amen. Mama Mboto nasimama katika zamu ya manabii kuweka maua.
Eleza Mboto.
Mpe njia hapa apite.
Mama Mboto. Zangine.
Elizabeth Mboto anasimama katika zamu ya manaziri Meshak. Amen. Mchungaji mmoja kutoka Karen atachukua nafasi ya kuweka maua.
Kwa niaba ya makuhani, wachungaji, manabii wa Afrika, nasema asante kwa kumaliza safari vema, kama Timotheo wa pili sura 4 aya 7. Vita umepiga vita vizuri, imani umeilinda na mwendo umemaliza. Utapokea taji ya haki. Hii ni maua yanayonyauka, lakini mbele za Mungu tunakutakia taji ya haki na utukufu.
Anasimama katika zamu ya makuhani mtumishi Mchawambo.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.